Iliyowasilishwa na vyuo vikuu vya umma kuhusu mishahara ya wahadhiri wa vyuo vikuu ya bilioni 8.8. Jaji Nzioki wa Makau alitoa uamuzi wake kuhusu kesi hiyo iliyowasilishwa na jukwaa la ushauri wa mabaraza ya vyuo vikuu vya umma inayozuia chama cha wahadhiri kutofanya mgomo kwa madai ya kutolipwa mishahara yake ya shilingi bilioni 8.8. Roger Muriuki na taarifa zaidi.
Nzioka aliyesimamia koti ya leba alitoa amri ya kuzuia wahadhiri, maafisa wao na wanachama wanaoshiriki katika kuhamasisha wengine kushiriki katika mgomo huo. Haya yanajiri baada ya jukwaa la ushauri la mabaraza ya vyuo vikuu vya umma kukimbilia kotini na kushtaki chama cha wafanyakazi wa vyuo kwa kutoa ilani ya mgomo kwa baraza la vyuo vikuu vya umma na pia bila sababu za mgomo. Badala yake, chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu kilitaja baadhi ya mambo kama kutojadili kuhusu kutia saini na kutotekeleza mkataba wa pamoja wa majadiliano ya mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2021 ambayo hapo awali jukwaa la ushauri la mabaraza ya vyuo vikuu vya umma lilikuwa limesisitiza kuwa majadiliano bado yanaendelea. Kutokana na wito wa mgomo huo, wakili Ruth Kirwa alisema kuwa ulikuwa umefanywa kwa nia mbaya na ni sawa na kuvizia hujuma na itazuia majadiliano yenye usawa. Wiki iliyopita chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu kiliipa serikali muda wa siku 7 kutekeleza kikamilifu makubaliano yao ya CBA ya mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2021.
To give 7 days strike notice. The reason why we are giving the strike notice is because IPUCCF and government are in contempt of court.
Chama hicho kilisema kwamba baada ya muda huo kukamilika, masomo yatafika tamati katika vyuo vikuu vyote vya umma hadi mahitaji yao yatimizwe. Katika mwezi wa Julai mwaka huu, serikali iliongeza takriban shilingi bilioni 2.2 kwa mishahara ya wahadhiri badala ya shilingi bilioni 8.8 kama yalivyokuwa makubaliano ya CBA. Roger Muriuki, Look Up TV.
Mtazamaji, nambari